Mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya matukio makubwa matatu ambayo yametokea wakati Harmonize na KAJALA wanavishana pete. Bwana, niko hapa kwa ajili ya kukuletea matukio matatu ambayo yamemake headline huko mtandaoni katika tukio hilo la Harmonize kumvisha pete KAJALA siku ya jana. Bwana, la kwanza kabisa bwana ni kitendo cha Harmonize Konde Boy kumwaga machozi. Bwana Harmonize bwana amemwaga machozi, amelia for real. Katika mmoja kati ya moment ambazo alikuwa yuko na KAJALA bwana Harmonize, kuna maneno ambayo Garabi ambaye ndo alikuwa MC wa hii party aliyazungumza, kiukweli na hisi ni wazi yalikuwa yamemgusa mno Harmonize na ikapelekea aanze kulia. Sasa baada ya Harmonize kulia bwana, ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue na kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na swala ambalo limetokea kumuona Harmonize akiwa analia baada ya kupata nafasi kwa mara nyingine tena kuwa katika mahusiano na KAJALA. Bwana, ni kitu ambacho kimemake headline. Page mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, kweli Harmonize anampenda sana KAJALA mpaka amemwaga machozi. Ukiona mpaka mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Hili ni chozi la Harmonize lina maana gani wapendwa? Wadau wamekuwa wakijiuliza huko mitandaoni na kupeana nafasi ya kujadili swala hilo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Okay. Jamani, nasikia Always Loving You iko kwa air. Na hii ni challenge ambayo inajulikana dunia nzima.
PAULA, are you happy?
Lakini
Are you happy? I can see you.
Niulize.
Mama is happy and you are happy.
Okay. Jamani.
Yeah, so hiyo ndo ilikuwa moment ambayo Harmonize alikuwa analia, Mwijaku akaanza kupiga makelele kama kawaida, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. So maoni mbalimbali yamejitokeza kuhusiana na tukio hilo la Harmonize kumwaga machozi. Kuna mtu anasema kwamba bwana, mkojo unasumbua, akikojoa mara mbili tatu hivi bwana ataingia mitini mwamba. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, mwanaume pekee anayebeba misalaba ya wanawake. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hizo ni pombe tu ndo zinazomliza. Kuna mtu anasema kwamba mbona Mwijaku anapiga makelele. Kuna mtu anasema kwamba bwana, rafiki kama Mwijaku kwa kweli mimi siwezi kuwa naye. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kwa kwamba huyu jamaa bwana ametuzingua, wanaume hatulii kisa mapenzi. Kuna mtu anasema bwana, ipo siku nitamlilia P, trust me bro. Kuna mwingine anasema bwana, hivi kwa sasa anaweza kweli kumzalia hata mtoto mmoja huyu jamaa? Kuna mdau hapa amekuja kuuliza kwamba hivi KAJALA anaweza kumzalia Harmonize? Kuna mwingine anasema kwamba bwana, huu ni ufala, inakuwaje anamwaga machozi for no reason? Kuna anasema kwamba huu ni ushamba, upuuzi. Unamuonyeshaje mwanamke machozi yako? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mdau hapa bwana amekuja ameandika kwamba mara kesho kutwa unasikia Konde amemtumia Amara utupu wake. Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba yeye anatamani kuwaona Harmonize na KAJALA wakishikamana wakiendelea kupendana kwa dhati. So hizo ni comment za wadau mbalimbali ambazo zimejitokeza huko mtandaoni, hususan baada ya Harmonize kuonekana akiwa anamwaga machozi mbele ya KAJALA pamoja na wageni ambao walikuwa wamealikwa katika pati hiyo. Lakini pia vile vile bwana, kulikuwa kuna ile moment ambazo zilikuwa ni beautiful. Kwa mfano, kulikuwa kuna kipindi ambacho baada ya Harmonize ku propose, yani kumvisha pete KAJALA, kulikuwa kuna muda ambao aliamua kupiga fataki, umeona bwana, mabaruti na nini na vitu vingine kama hivyo, kama kusherehekea muunganiko huo.
Five, wote. 7, 8, 9, 10. Woo! Woo! Oyo! Oyo! Woo! Aya! I like that.
I like that. I like that. I like that.
Oh my God.
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana katika pati hiyo ya Harmonize na KAJALA. Lakini pia vile vile bwana, jambo jingine ambalo lilimeke headline bwana siku hiyo ilikuwa ni ile moment ambayo PAULA na yeye pia alikuwepo akionyesha ushirikiano wa hali ya juu kwa Harmonize pamoja na KAJALA ambaye ni mama yake mzazi pale ambapo alipokuwa anahitajika PAULA alikuwepo. Pia vile vile kwa habari ambazo tumezipata ni kwamba pale ambapo katika swala zima la urembo idea bwana, katika swala zima la decoration na strategy zote ambazo tumeziona au maandalizi yote kwa ujumla katika hii party kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba PAULA ndiye ambaye amehusika katika huo mchakato wote, which means kwamba ni kitu ambacho kimewapa matumaini wadau kwamba PAULA amemuaccept Harmonize kwa mara nyingine tena kuwa moja kati ya wanafamilia wao. Lakini pia vile vile PAULA na Harmonize pamoja na KAJALA wameonekana wakiwa na ukaribu wa hali ya juu, maana hata kipindi ambacho walivyokuwa wanasweti hawa wawili bwana, PAULA alikuwa anasogea kwa ajili ya kuwafuta majasho, which means kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimewapa imani wadau wengi sana na kufahamu kwamba kweli hapa bwana mapenzi yapo tena ya hali ya juu. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile kuhusiana na ushirikiano ambao PAULA ameuonyesha kwa Harmonize na KAJALA bwana, wadau of course kama kawaida wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section, wengi wakiwa wanampongeza PAULA ni kama vile ameonyesha ujasiri wa hali ya juu, kwa sababu watu wengi sana uaga wakiamwaga kuaga na vinyongo wanakuwa navyo moja kwa moja, lakini kwa upande wa PAULA yeye bwana amekuwa wa tofauti kidogo. Mambo yaliyopita bwana ameyatupa na sasa hivi anaangalia furaha ya mama yake na ameamua kumsapoti mama yake katika yale mahusiano ambayo yuko nayo kwa sasa. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kuhusiana na hiyo situation, lakini pia vile vile unatakiwa ufahamu kwamba habari hii bwana imetrend mpaka Kenya. Katika moja kati ya page ambazo ni maarufu sana huko Kenya inaitwa Nairobi Gossip Club, na wenyewe nao pia wamekuja kuposti kuhusiana na hicho ambacho kimetokea kumuhusu Harmonize na KAJALA kurudiana na kuonyesha kwamba ni one of the best couple ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania. Yaani hii bwana ni moja kati ya kapo pendwa kabisa hapa Bongo. Bwana na kurudiana kwao bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vinatikisa mitandao ya kijamii, sio kawaida. Ya, so ukiwa kama mdau nawe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.